Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kila wiki kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo upo nami Baraka Tossy na tunaenda kujifunza somo ambalo lina kichwa cha somo kinachosema upole karibuni. Upole karibuni. Tupo katika somo la 10 na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kujifunza ni nini ambacho unahitaji tujifunze kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, yani lesoni. Fungua akili zetu, mbariki mtazamaji katika jina lako Yesu Kristo, amina. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba tupo katika somo la 10 ambalo lina kichwa kinachosema upole karibuni. Upole karibuni. Nikukumbushe kabisa kwamba tunaelekea katika misho tena ya lesoni yetu hii ya robo ya tatu ambayo ilikuwa ina kichwa kinachosema karibuni pamoja na Kristo. Hivyo anza kuandaa moyo wako, anza kuandaa fikra zako kwa ajili ya lesoni ijayo. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 fungu la 5. Nalo limeandikwa, heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Kimsingi katika somo letu hili la wiki hii tunaangalia uhusiano uliopo katika karibuni na upole. Karibu na upole. Kuwa karibuni lakini pia na upole. Na kimsingi tunapojifunza habari ya watu kadha wa kadha hasa katika Biblia, tunaona mfano mkubwa wa mtu anayeitwa Musa. Naye tunaona katika hali ya ugumu aliyoupitia, katika karibu kubwa aliyokuwa nayo, lakini tunaangalia na kumuona alidumu kuwa mpole, alidumu kuwa mnyenyekevu. Watu wengi tunaweza tukajaribu kutafsiri upole kwa namna tofauti tofauti, lakini namna mojawapo iliyopo hapa ni hii kwamba upole ni kuvumilia dhara kwa saburi na bila chuki. Kuvumilia dhara kwa saburi kwa bila chuki. Unaona kuna madhara unayapata, lakini unasubiria ukiwa na tumaini kwa saburi na pasipo chuki. Ni namna ya kipekee kabisa ya watu kadha wa kadha ambao wanakuwa wakidumu kuwa na upole wanavyokuwa na saburi, hawana chuki katika hayo madhara, shida wanazozipitia. Upole, kuvumilia madhara au dhara kwa saburi na bila chuki ni moja ya sifa ambayo tunaipata katika Biblia kupitia mtu mmoja ambaye aliwahi kuwepo katika ulimwengu akiitwa Yesu. Huyu yeye katika shida nyingi alizokuwa akizipitia kupitia kudharauliwa na watu ambao yeye mwenyewe amewaumba, kudharauliwa na viongozi, makuhani, lakini katika hayo yote yeye alidumu kuwa mpole, alidumu kuwa na subira pasipo chuki. Hii ni sifa kubwa ambayo sisi wanadamu tunaweza tukaipata. Ni silaha kubwa ambayo wale watu wenye upole huweza kuyastahimili mateso, maumivu, hata wanapokuwa katika muda mrefu sana katika hayo. Ni kwa sababu tu wana saburi ya kuvumilia dhara, madhara pasipokuwa na chuki. Juma hili kwa mtupo wa macho, kama nilivyokwisha kukwambia hapo mwanzoni, tunaangalia uhusiano uliopo kati ya upole, lakini pia uhusiano uliopo kati ya upole na maumivu, upole na madhara, upole na karibu. Karibu sana katika mada kadha wa kadha ambazo tutazipitia hapa kuchunguza ni namna gani upole unahusiana na karibu au madhara. Mada ya kwanza tutaangalia hii mada inayosema mkate uliovunjika na divai iliyomwagika. Kuna mwandishi mmoja ambaye masomo kadhaa yaliyopita tumekuwa tukiangalia kitabu chake, yeye anaitwa Oswald Chambers. Oswald Chambers huyu amesema kwamba tunapaswa kuwa mkate uliovunjika na divai iliyomwagika kwa ajili ya wengine. Nadhani kwa hiyo sentensi unaweza ukawa unabaki kujiuliza kwamba huyu bwana anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Kuvunjika, kuvunjika, mkate uliovunjika. Mfano mzuri wa mkate uliovunjika tunaupata katika huyu Musa. Musa katika Biblia tunamuona alijitoa kikamilifu kuvunjika kwa ajili ya watu wengine. Musa alilelewa katika maisha ya kifalme. Yaani tunaweza tukasema kwamba hakuwa na shida, aliishi maisha ya raha kabisa. Lakini ilimpasa aende polini, aende akaishi maisha miaka 40 kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kuwalea watu. Na tunamuona kikamilifu alipitia upinzani mkubwa wa ndugu zake, lakini pia alipitia upinzani mkubwa wa utawala wa Farao, lakini pia katika hayo yote alidumu kuwa mpole, alidumu kuwa mwaminifu. Na ndipo tunapoweza kupata huo msamiati wa kuvunjika. Alijitoa kikamilifu kuvunjika ili kwamba watu wengine waweze kuwa na amani. Tunamwona pia Yusufu. Yusufu anapitia katika njia iliyokuwa ngumu, njia ya kusalitiwa na ndugu zake, njia ambayo ilimfanya aone kabisa yeye hapa duniani ni mpweke na hana mahali pengine pa kukimbilia. Lakini katika hayo yote alidumu kuwa mwaminifu na hatimaye ndiye aliyekuja kuikomboa familia ya baba yake. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo watu wa Mungu wanaweza kujitoa kikamilifu, kuvunjika kwa ajili ya watu wengine. Mada nyingine inasema kuomba kwa ajili ya neema. Kuomba kwa ajili ya neema. Mfano mzuri ambao somo letu, mwongozo wetu wa kujifunza Biblia unatupeleka katika kitabu kile cha Kutoka 32 fungu la kwanza hadi 14. Sitasoma hapa lakini nitaweza kueleza. Pale ambapo tunaona wana wa Israel wanaenda mbali kabisa na uwepo wa Kristo, wanaenda mbali kabisa, mbali kiasi kwamba neema ya Kristo haiwezi kuwafikia. Wanaenda sehemu ambapo mawazo yao yanamwacha kabisa Mungu. Katika hali hiyo Mungu hasira yake inawaka, naye anaamua kabisa kuwateketeza, na anamwambia Musa, ninaenda kuwateketeza hawa watu. Lakini Musa tunaona namna anapoomba neema. Ndipo ambapo kichwa cha mada yetu kinasema kuomba kwa ajili ya neema. Tunamuona Musa anaomba neema kwa ajili ya watu wengine. Tunamuona Musa anaomba neema kwa ajili ya watu wengi. Kutoka katika hiki kitabu cha Kutoka 32 fungu la kwanza hadi 14 tunaweza tukapata mambo kadhaa hapo. Jambo la kwanza tunaona ahadi ya Mungu ya kuangamiza watu walioasi na kumbariki Musa lilikuwa ni jaribu kubwa kwa ajili ya Musa. Musa alihitaji kuonekana kwa Mungu ni namna gani amejifunza kuwa na neema, amejifunza kuwa na rehema kwa ajili ya watu wengine. Lakini tunamuona Musa katika jaribu hili analishinda, anafanikiwa kuwaombea neema wenzake, anafanikiwa kuwaombea neema ndugu zake na kumsihi Mungu kwamba Mungu alikowatoa ndugu zake itakuwa ni aibu sana kuangamiza watu wake pale. Lakini Mungu anamsikia na anakubali kuwarehemu watu wa Mungu. Lakini pia tunamuona Musa Anadhihirisha ni kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akakuletea majaribu, akayaruhusu majaribu yaje kwako. Kumbe tu anahitaji kuona ni kiasi gani umekuwa katika imani na kiasi gani umekuwa na umesogea zaidi karibu yake. Ni namna gani umebadilika kutoka na ile hali ambayo ulikuwa nayo ya kutokuwa na huruma, neema, rehema kwa ajili ya watu wengine, na umegeuka na kumkaribia Mungu, kujifunza kutoka kwake katika chuo chake na kuwa na rehema na neema na huruma kwa ajili ya wengine. Neema inahitajika wakati watu hawastahili kabisa. Watu tunaweza tukawa na marafiki hawastahili kabisa rehema, lakini katika wakati kama huo neema ndipo inahitajika. Kuwapenda wale waliotuumiza. Unapotazama adui zako unaona nini kwa kawaida? Unaona lulu? Unaona dhahabu? Au unaona uchafu kabisa unaokuzunguka? Kuwapenda wale wanaotuumiza. Neno la Mungu katika Mathayo 5 fungu la 45, neno la Mungu linatuambia Baba yenu huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Watu wengi wanamkana Mungu, watu wengi wanamsaliti Mungu. Tunaona namna gani ambavyo watu wanamsaliti Mungu, wanamkana Mungu wazi wazi kabisa, wanamtukana Mungu, lakini Mungu hajaacha kuwanyeshea mvua hawa watu. Anawanyeshea wema, lakini anawanyeshea pia waovu. Hii inadhihirisha kabisa kwamba yatupasa kuwapenda wale wanaotuumiza. Sio makosa tu madogo unayotendewa, unaamua kabisa kuwakasirikia hawa watu, hautamani kabisa kuongea nao. Katika masomo kadhaa yaliyowahi kupita tuliwahi kuongelea hilo swala la kwamba kuna wakati mwingine watu hawawasamei wenzao, wanabaki na chuki miaka, mwaka mmoja, miwili. Zote hizo ni kwa sababu hawahitaji kuwapenda wale wanaowaumiza. Lakini leo neno la Mungu linatusihi kwamba yatupasa tuwapende wale wanaotuumiza, wale wanaotuuzi, hao wote yatupasa tuwapende. Mada nyingine inasema mdomo uliofungwa. Mdomo uliofungwa. Wakati Yesu Kristo ameletwa katika Pilato, katika makuhani ili aweze kujitetea, Yesu angeweza kunena maneno mengi ya kuweza kuyabadilisha. Alipoulizwa maswali na Kayafa na Pilato, Yesu angeweza kusema mambo mengi kurekebisha hali ya kujitetea, lakini hakufanya hivyo. Ukimya wake ulikuwa ni shuhuda ya upole wake. Mara nyingi katika maisha yetu tunapopitia shida mbalimbali, tunapokwazwa, wengi ni rahisi kusema maneno, na kwa Kiswahili kizuri cha siku hizi wanasema unalopoka. Unaweza ukasema maneno, ukalopoka maneno ambayo hayana staa kabisa. Lakini mfano mzuri tunauona mfano huo katika Yesu Kristo. Yesu Kristo katika shida zote alizokuwa akizipitia, katika maneno maovu waliokuwa wakimnenea, kutemewa mate, yote hayo hayakuondoa ule upole wake. Mara nyingi sisi tunaweza tukawa wapole siku moja mbili, lakini pale ambapo shida zinatuandama, mabaya yanatugubika, upole wetu, ile amani yetu inapotea. Neno la Mungu linatusii tusiwe hivyo, bali tudumishe upole wetu, tudumishe uthabiti wetu katika kuzingatia upole ambao Mungu anatutaka sisi tuwe nao. Kristo aliteswa kwa ajili yetu, akawa kielelezo kwamba pale tunapoteswa, tunapoudhiwa, basi hao wanaotuudhia tuwaombee. Anasema wapendeni adui zenu, bali mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ndivyo yatupasa kuishi. Mada nyingine, mada ya mwisho inasema mwamba wetu na kimbilio letu.
Mwamba wetu na kimbilio letu. Kumekuwa na dhana potofu ambayo watu wanasema mtu aliye mpole ni mdhaifu. Nadhani hata wewe katika jamii yako unaona hali kama hiyo, kwamba wale watu wapole wanaonekana dhaifu kabisa, na hivyo watu wanaona furaha yao au faraja yao au kimbilio lao ni kutokuwa wapole, ni kuwa waovu waovu, ili kwamba waonekane tu sio dhaifu. Neno la Mungu linakataa hivyo. Neno la Mungu linatusii tudumishe upole wetu. Upole wetu ni busara. Kwa kifupi, upole na unyenyekevu ni kinyume kabisa na kuwa na sifa za udhaifu. Mara nyingi ni udhihirisho wenye nguvu zaidi wa nafsi iliyojengwa imara juu ya mwamba. Unapojengwa juu ya mwamba, unapojengwa juu ya Kristo, hakika wewe hautakuwa dhaifu. Wewe utakuwa imara. Utaonekana ni mtu ambaye amejengwa katika imani iliyo thabiti. Katika kitabu cha Ellen G. White ambacho kinaitwa The Upward Look, ukurasa wa 17, neno la Mungu linasema watumishi wa Mungu wanapaswa kujivika silaha ya nia ya Kristo. Hawapaswi kutarajia kuepuka matusi na uamuzi mbaya. Wataitwa wenye harara na washupavu wa dini, lakini wasivunjike moyo. Mikono ya Mungu iko juu ya gurudumu la majaliwa yake, ikiongoza kazi yake kwa utukufu kwa ajili ya jina lake. Haleluya. Ninapoenda kumaliza kabisa, nikupeleke katika muhtasari kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote cha Kiingereza ambacho kinaitwa The Desire of Ages, ukurasa wa 301, ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Kuna nukuu fupi ambayo inasema, mambo magumu tunayoyakabili yanaweza kurahisishwa sana kwa upole, kwa ule upole unaojificha ndani ya Kristo. Tukiwa na unyenyekevu wa Bwana wetu, tutainuka juu zaidi ya dharau, kudharauliwa na maudhi yote ambayo tunakabiliwa nayo kila siku, nayo yatakoma kuleta utusitusi katika moyo. Ushahidi wa juu kabisa wa uadilifu kwa Mkristo ni kujitawala. Mtu ambaye katika matukano na ukatili anashindwa kudumisha utulivu wa moyo na matumaini, anampora Mungu haki yake ya kudhihirisha tabia yake ndani yake. Upole wa moyo ni uwezo unaoleta ushindi kwa wafuasi wa Kristo. Ni ishara ya uhusiano wao na nyua za juu. Nikusihi, kama unahitaji kudhihirisha uhusiano wako na nyua za juu, kama unahitaji kujenga uhusiano wako na mbingu, basi dumisha upole, na hakika Mungu hatakuacha. Basi huo ndio mwisho wa mwongozo wa kujifunza Biblia katika wiki hii, na wiki ijayo tutakuwa tunaingia katika somo la 11. Hivyo nikusihi ndugu mpenzi mtazamaji, kama unahitaji kudumisha uhusiano wako na mbingu, basi dumu kuwa katika upole. Tunapoenda kufunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa makuu ambayo umetutendea. Tunashukuru kwa kuwa umedhihirisha siri nzito za namna ya kujenga uhusiano kati ya sisi na mbingu. Tuwezeshe tuwe wapole, tuwezeshe tukupendeze wewe, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unaendelea kubarikiwa na masomo haya kutoka Tossy Media Channel, basi hakikisha unashiriki na wengine, comment, like, lakini pia subscribe kuhakikisha kwamba unapata vipindi mbalimbali na program mbalimbali kutoka hapa pale tunapoziweka hewani. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Baraka Tossy. Mpaka wakati mwingine, bye.